Ambaye ndiyo leo hii wengi katika Waislamu katika nchi mbalimbali zipo katika maandalizi ya kusherehekea kwa mazao ya mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazao ambayo yalitokea katika mfano wa mwezi huu tulionao wa Rabiul Awwal, kama ilivyotangulia kuzungumza wakati huu katika darsa zilizopita katika tarehe hiyo ya 12. Kwa hivyo panapo majaliwa ya tabaraka wa taala, kesho Waislamu wataanza sherehe hiyo ya kutukuza mazao ya mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanduku wasikilizaji, kutokana na munasaba huu imekuwa ni vyema nadhani twende na wakati na muda katika kuelezea alal aqali kwa uchache kunako mazao haya ya mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kama ambavyo Waislamu wamekuwa na ihtimamu kubwa, tumekuwa na utayari katika kusherehekea mazao ya mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni vyema watambue jambo hili litakuwa ni jema, litakuwa ni zuri, lenye kumpendezesha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala zaidi, ikiwa ndani yake kuna nia thabiti ya kuwa kinafanywa kitu hiko, inafanywa sherehe hiyo ikiwa na makusudio ndani yake kumtukuza mtume huyo sallallahu alaihi wasallam, kumueleza, kumtangaza mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kueleza mazuri yake mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wasikilizaji, huyu mtume kabla yake walipatikana manabii mbalimbali katika zama zilizopita, watu waliopita kuanzia kwa Abuna Adam alayhi salam, Shith, Idris, Nuh alayhi salam na wengineo katika manabii, lakini pia katika mitume mbalimbali, Ibrahim alayhi salam, Musa, Daud, mpaka kwa Nabii Isa alayhi salamu, kufikia mpaka kwa mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wote hao watukufu wasikilizaji, wamekuwa ni wenye kuandaliwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa lengo moja la kuwakumbusha watu hao, kuwatoa watu hao katika giza, kuwapeleka katika nuru ya kumwamini, anibudullah, Mwenyezi Mungu peke yake, lakini pasipo kumshirikisha kwa chochote kile huyu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wakamfanya kuwa ana mwenzie, wakamshirikisha kumfananisha na chochote kile. Hiyo ndiyo ilikuwa kazi ya manabii waliopita, iliyokuwa kazi ya mitume hao waliotangulia, mpaka sasa ikafika katika zama hizo za Nabii Isa alayhi salam, akiwa na kitabu hicho cha Injili. Yakatokea yaliyotokea baada ya kufariki kwake, baada ya Mwenyezi Mungu kumuondoa katika ulimwengu, basi hapo ikapatikana tahrifu kitabu, watu wakageuza yao katika kitabu hicho kitukufu cha Injili, wakaweka mambo yao, wakaigeuza haki kuwa batili. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika hali kama hii sasa ndipo hapo akaona kuna haja kubwa ya kuwaletea hawa watu, huu umma, hii kaumu, mtume huyu ambaye atawatoa katika hiyo dalal, katika hilo giza, huo upotovu, kuwaleta katika nuru, kuwaleta katika kheri. Sasa mtume huyu sallallahu alayhi wasallam Muhammad, ndugu zangu, kama alivyozungumza tabaraka wa taala, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu kamtuma mtume huyu kutokana na wao hao watu, mtume huyu akiwasomea aya za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mtume huyu akiwaelimisha hawa watu kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, kuwaelekeza, kuwafahamisha, kuwaelewesha, akawa ni mwenye kuwaelimisha hikma mbalimbali. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitekeleza jukumu hili la kufikisha kalimatu la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, kumwamini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na vivyo hivyo kabla ya hapo, tukufu wasikilizaji, hawa watu walikuwa fi dhalali mubin, walikuwa katika giza kubwa, katika upotofu, katika uchafu. Mtume akaja na nuru hii ya kitabu hiki kitukufu ambacho ni Qur'ani, akawa ni rahma.
Katika umma huu, katika zama hizi, kama alivyothibitisha Allah tabaraka wa taala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mungu anazungumza hivyo ya kuwa hatukukutuma wewe Mtume Muhammad sallam isipokuwa uwe ni rahma juu ya ulimwengu mzima.